What's up everybody, it's your girl Ashrina ndani ya kipindi cha Live Session with you and welcome back. Kama kawaida yetu, kipindi hiki huwa kinahusu maisha ya watu. Kwa hiyo huwa tunaalika watu mbalimbali, tunapiga nao story mbili tatu, tujue ni changamoto gani wamepitia, wamewezaje kufight katika maisha yao mpaka sasa tunawajua wamesimama wao kama wao, ili iwe kigezo kizuri au mfano mzuri kwako wewe ambaye unatamani kujua, una matatizo unayo, unatamani ufumbuzi utaupata wapi, lakini utaweza kujifunza kupitia watu mbalimbali ambao tunawaalika. Sasa leo nimekuletea mgeni wangu hapa. Huyu bwana ni Mr. Comedian, yaani humalizi dakika 5 kama hujacheka. Ni mwalimu wa Juba Islamic, anaitwa Mr. Mohamed Faki Omar. Tutakuwa naye hapa, tutajifunza mengi. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, lakini nikusisitize kutufollow katika Instagram page yetu Mavips_pictures, YouTube channel Mavips Pictures. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia share link kwa wenzio. Assalamu alaikum, habari yako? Karibu katika live session with you ukiwa nami Ashrina Khatib. Tunaomba ujitambulishe jina lako.
Assalamu alaikum all, jina langu ni Mohamed Faki na ni mwalimu wa Juba Islamic with other careers in I'm also content creator. I have na channel ya YouTube na create content, educational content mostly, vitu vya kitaaluma.
Wow.
Historia yangu kiufupi kwenye nyanja ya kitaaluma, nimesoma nasari ya Jang'ombe Nasari, na baada ya kutoka hapo nimeelekea Darajani Primary School hadi orientation class, ndio watu wa mwisho kusoma orientation Darajani. Baada ya sisi darasa limefungwa, kukuwa tena na darasa la nane Zanzibar. Baada ya hapo tu nikaelekea Haile Selassie form 1 hadi form 4. Tulipotoka hapo nikaingia kwenye Karume Technical College as electrical engineer.
Okay.
Yeah, na nahisi ni hayo, huku tukiendelea kuchukua online courses za kufundisha na mambo mengine. Pia tulipata nafasi ya kusoma university ya Georgia online courses, ilikuwa ni scholarship maalum kwa watu wawili kutoka Zanzibar, na mimi nilikuwa ni mmoja wao. Nadhani tu panatosha hapo.
Wow. That's good going. Hongera sana.
Panatosha sana.
Nikupongeze sana. Nilikuwa naambia watazamaji wangu kwamba yani ukikaa na wewe ukai dakika 5 bila kucheka.
Asante sana.
And that's true. You prove that. Sasa
Ah, muhimu.
ulituambia uko na YouTube channel yako inaitwaje na inahusika na vitu gani labda?
Yeah, YouTube channel yangu ni E Studio, E for everything, E for learning. Na the main aim of creating this channel nilikuwa nafundisha na wanafunzi hawanitoshi bado kufundisha baadhi ya nyakati ambazo shule zinafungwa au zile English centers zinafungwa. Kwa hiyo nikawa najisikia bado bored wafundishe zaidi na zaidi vitu vingine ambavyo siwezi kuwafundisha darasani. Ndipo hapo nilipofungua YouTube channel yangu. Kwa hiyo YouTube channel yangu most especially ina deals with English language, lakini tunafundishana vitu vingine pia kwenye channel yangu.
Okay. Mr. Mohamed, tell us about your work ya ualimu.
Ualimu kwangu si kazi, ualimu kwangu ni tabia sasa hivi. Wenyewe wanasema the second hobby. Sijui, I don't know how I can describe it to you, lakini naona ni kama mpira vile, unaenda kucheza mpira, kwangu mimi ni ualimu. So if I want to run away from vitu ambavyo si vimechukiza ndani ya siku yangu, basi ni kusomesha.
Oh.
Na kazi yangu ya ualimu ni mwaka wa 12 sasa hivi nafundisha, alhamdulillah, na especially my experience in teaching English.
Wow. Hongera sana.
Asante, asante sana. Kwa hiyo I am a teacher of English language. Nilifundisha Future Skilled School as a teacher of English pale mpaka 2017, lakini nikafundisha P's and Q's kwa muda wa miaka 6 na nikafundisha talent na English class 7, lakini kwa Juba na miaka 6 sasa hivi nafundisha Juba Islamic School, na pale Juba ni mwaka wa kwanza kabla ya kuingia Juba ilikuwa ni kipengele cha kuitwa na kukataa, kuitwa na kukataa.
Okay. Okay. Nikupe hii.
Nilikuwa na hofu sana kuingia ndani ya the institute. Yes, hii hofu yangu nisema kwamba mi si mtu sahihi wa kuajiriwa kwa sababu wapo ambao wamesomea ualimu na wako vizuri, lakini mi sikuenda university kwa ajili ya kusomea kusomesha, lakini nikaambiwa njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo. So hadithi ikaenda hivyo mpaka walivyo ni ajiri, nikaona kwamba nijifunze sasa. Kwa hiyo nikaendelea kujifunza walimu na kufundisha, kujifunza na kufundisha.
Okay.
Lakini kwa vile ualimu ni hobby kwangu mimi na si kazi kama wengine, wengine wanaona kwamba wametaka kuwa dokta, wameshindwa kuwa dokta, wanakimbilia ualimu. Wametaka kuwa fulani, wameshindwa kuwa fulani, wanakimbilia ualimu.
Yeah.
Kwa kuwa ualimu unaonekana ni kitu rahisi na kitu. Kwa hiyo kwangu mimi ualimu sio hivyo, bali walimu ni hobby. Kwa hiyo ukikaa na walimu as unapenda kufanya kitu na wanafunzi, ukiwa unapenda kufanya kile kitu, wanafunzi wanakupenda na wewe unaipenda kazi yako pia. Kwa hiyo nafundisha, na mwisho wa mwaka ule tu nilioajiriwa nikatokea mwalimu bora wa mwaka mzima, na mwaka wa pili ndipo hapo asante sana, asante sana.
Nikupongeze sana tena.
Na mwaka wa pili hapo ndipo nilipochaguliwa kuwa head of the building na head of the primary, nikawa kiongozi juu ya yote hayo niliyokuwa nayaogopa.
Wow. That's great news. That's very great news.
Asante sana, asante sana, asante sana.
And in case ulivyokuwa ukisema kwamba watoto wanakupenda, actually mimi ni fan wako mkubwa sana. Huwa napitia pitia page yako ya Facebook. I can see that chemistry. Najiuliza how, yani inakuwaje? Mostly watu wengi wanajua kwamba mwalimu anakuwa ni adui wa mwanafunzi, lakini the way you stay with those kids, nataka unavie hiyo siri yako, yani siri yako ni nini mpaka you become friend with them? You're very friendly yani.
Ingelikuwa kwamba Afrika adhabu yetu kubwa si kuchapa, maana mtoto akifanya kosa mama anamwambiaje, ila rudi babako, tutamwambia na baba akirudi anachapa. Basi na mimi mtoto wangu nisingeliwachapa na hivyo wangelipenda zaidi, lakini haiwezekani. Na wapa na wachapa kidogo ili angalau zifanane, sababu nyumbani ndo ameshaingiza hiyo memory kwenye, washaingiza hiyo custom kwamba mtoto adhabu ya mwisho ni kuchapa.
Yeah.
Na mimi nilikuwa na wiki moja ya kucheka na watoto, wiki moja ya kuadhibu, ikiwa bado kwenye wiki ya kucheka haturekebishani, kwa sababu wengine wanarekebisha kwenye wiki ya kucheka, lakini wengine hawarekebishi.
Oh.
Kwa hiyo wiki ya pili ikifika, tunatazama mabuku kidogo, tunachapa kidogo, sawa. Kwa hiyo wanafunzi wanapenda wewe kuwachukulia wewe kama yes, una balance they love.
Una balance.
Kwenye wiki ya kucheka unacheka zaidi, na kwenye wiki ya viboko kidogo unapunguza kuadhibu, isipokuwa yule anayetaka kuadhibiwa, maana wengine wanatoka nyumbani wakiwa na hamu ya viboko vyao kila siku. Wao maisha unawaona.
Yeah.
So kumchukulia mtoto kama wako.
And your pupils are very talented. And they are very talented. And ukiwasikiliza, ukiwaona, oh my goodness.
Yes.
Yeah. Na mimi ninavyoona kwenye zile videos ni kama yani hujui yupi ni yupi, hujui huyu ni bright, huyu labda kidogo, unajua kuna ile ingine tunatofautiana katika uelewa. Unawezaje kubalance mpaka wote wakawa kwenye same level, they speak the same language?
Kwanza unajua kuna wanafunzi wanakuelewa haraka, kwa hiyo unawatumia wanaokuelewa haraka ili kuwafundisha wale ambao unachukua muda kuelewa. Kwa hiyo akijiona yule ambaye anachukua muda kuelewa, unamuelewesha, halafu unampa na mtu ambaye amueleweshe, basi yule mwenyewe ana create love kwamba mimi najaliwa. Lakini wakiona watoto kwamba huyu anawapenda watoto wake wanaofahamu tu, ndio hivyo wale walimu ambao wametokezea kwenye kufaulu tu, wamefaulu darasa la saba, wamefaulu form 4, wamefaulu form 6, wao ni watu wa kufaulu. Huwa wanapenda wanafunzi ambao wanafaulu, kwa sababu wanajua kufaulu ni bidii ya mwanafunzi tu, na kumbe sio kweli. Lakini ukiona wanafunzi unawajali wote na unahakikisha kila mmoja unajua mara zake za kuelewa, kwa sababu kila mwanafunzi ana mara zake, wengine wana moja, wengine wana 10, wengine wana 100. Kwa hiyo unahakikisha kila mwenye mara yake ya kuelewa anaelewa somo, nawe humchukulii kwamba kutoelewa somo kwa mara moja ni kilaza. Hapana, ni unachukulia kwamba hiyo ndiyo njia yake ambayo yeye anataka kuelewa. Kwa hiyo unafahamisha kulingana na njia, unamchukulia mtoto, narudia tena, kama wako na sio mtoto wa fulani, kwamba mimi unakuja hapo so faulu, haya mimi nalipwa hapa. Kwa hivyo watakuza kuchukia.
Sasa ni what is your relationship between you and the kids' parents? Kwamba of course uko na chemistry nzuri kwa watoto, lakini je, wewe na wazazi wao inakuwaje chemistry yenu?
Wazazi wako aina mbili. Kuna wazazi ambao wanakubali kwamba wao wana nafasi juu ya matokeo mazuri ya mtoto wao, lakini kuna wazazi ambao wao hawakubali, wanaona kwamba mtoto ameshamleta shuleni, kazi yao imeshakwisha. Kwa hiyo yule mzazi ambaye anayekubali kwamba mimi mwanangu ili aongoke, mimi mwenyewe na nafasi yangu, wewe unachojaribu ni kumshauri na kumwelekeza yale matatizo ambayo yeye hawezi kuyaona, kwa sababu unahitaji mwalimu ili uweze kumsoma mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo asiyoweza kuelewa unamuelewesha na unampa njia za utatuzi, huyu unakaa naye vizuri. Na yule ambaye yeye daima anahisi kwamba matatizo ya mtoto wake anatatuliwa na mwalimu, wewe hauliachi hilo kwako tu, unajaribu kumuonesha mpaka mwisho anaelewa, kiasi ambacho kwamba inafika siku anakuuliza sasa, mimi tatizo langu liko wapi?
Okay.
Kwa hiyo unajaribu kumuelewesha ni wapi ambapo yeye binafsi yake yake alipo, na anapokuja pengine juu, wewe unashuka chini, na yeye akija chini unakaa katika nafasi yako.
Yeah.
Kwa hiyo hivi ndivyo binadamu tulivyo.
Yeah. Okay. Mr. Mohamed, nina swali muhimu nikuulize sasa.
Naam.
Tukiachana na content creating na ufundishaji, naomba uniambie una kipaji gani kingine ukiachana na hivyo viwili?
Kipaji changu cha ziada ni nahisi naweza kumshauri mtu akafanikiwa jambo lake.
Wow, hiyo nayo ni kipaji, sio kila mtu anaweza kumshauri mtu. Naomba nikitoka unishauri na mimi. Sio kila mtu anaweza akamshauri mtu, unajua hicho ni kipaji pia.
Lakini pia ni mi ni fundi umeme, ni videographer, ni logo creator, ni animation creator, ni vitu vingi na alhamdulillah vingi vyao vinaniingizia hela, na alhamdulillah kwenye videography nimefanya video na Wizara ya Elimu ambayo imeenda World Bank, alhamdulillah.
Oh. Wow. Ongea, ongea, fursa zinakuja.
So it's something ambayo vinautanua mfuko.
Congratulations. Hongera sana. Yaani hizo congratulations nazitoa ni nyingi.
Asante sana.
I think they're uncountable, but you deserve everything. Asante sana. Kila mtu hupitia changamoto. Naomba utuelezee ni changamoto gani ambazo umepitia katika hustling journey yako na ni vipi uliweza kuzi overcome.
Mtanisamehe, changamoto zitakuwa ni ndogo zaidi kwa sababu mimi ni kama dereva ambaye naendesha maisha yangu. Kwa hiyo ninachohesabu kinachotokezea kwenye saidi ya changamoto ni kama mind block tu, kwamba njia imefungwa hapa, kwa hiyo pita njia nyingine.
Yeah.
So kwangu mimi huwa na hesabu hivyo vitu ni hivyo, kwa hiyo hata sizipi uzito kivyo, mtanisamehe sana. Lakini when nilipokuwa kijana, labda yule damu inachemka wakati nasoma kipindi kile pale, soma darasa ambalo mimi peke yangu ndiye mwanamume na darasa zima lina wanawake. Kwa hiyo mwalimu wangu alipokuwa akinisomesha alikuwa akiingia darasani akisema, haya, mwanamke yupo na wanawake zake. So hiki kitu kilikuwa kinaniathiri sana kiasi ambacho naweza kusema kwamba ni quit, niachane na hili darasa, nisubiri darasa jingine, au niache kusoma kwa sababu kila siku nikiingia ndio hivyo, mimi mwanamke na wanawake wenzangu, inakuwaje haya mambo. Lakini ilikuwa nikiwaza sana kwamba tulikuwa tuko 100 sasa darasani na mimi peke yangu ndio ambaye nimebakia na natakiwa nimalize. Kwa hiyo nijisikie kuquit, lakini niliendelea na nilimaliza, na nashukuru sana na jamaa amenifunza sana ujasiri.
Pole sana.
Yes, kwa sababu kuweza kuvumilia kile kipindi chote ndio nimekuwa jasiri wa leo mimi.
Yeah.
Nashukuru sana, nimepitia hapo kitu.
You know what? You are a fighter. Wewe ni mpiganaji, wewe ni jasiri sana, as well as a wise person ever.
Yeah, thank you. Na nashukuru.
Yaani busara zako nahisi ndo zinakujenga sana mpaka hapo ulipofikia sasa hivi. Unajua Mr. Wise, wise man.
Mzee mwenye umri mdogo.
Yeah, kweli kweli watu wanakuwa kiakili lakini miaka midogo. Mr. Mohamed, kila mtu huwa na role model wake.
Ah, sawa. Naam.
Who is your role model in your life?
Sana sana hilo.
Yeah.
Yeah, people wana vary sana kwenye role modeling kwenye maisha yangu, sababu inategemea ni wapi labda, yeah. Ni wapi na ni sekta ipi kama ulivyosema.
Yeah, maybe you can pick one. You can just pick one.
Ah, it's a very, very tough question. More than all questions you've asked me.
So if you let me into the side of spiritually living, nadhani ni mwache Mtume awe role model wangu. Yes, because yeye ndo vitu vingi nachukua kwake, how he lived with his wife to business side, all of those things, how amewaacha watu waishi maisha, na nadhani yeye amenifanya mimi ni muinspire na kutaka kuishi kama yeye.
Mashallah. Mashallah.
Na wengine wanakuja na kuondoka, ikiwa anafanya biashara fulani amenivutia vitabu vyake ninavyovisoma na mambo yake, basi anakuwa yeye kwa kipindi cha kibiashara zaidi, lakini tumwache aliye juu awe juu.
Very good. Yeah, that's true. Naelewa, naelewa sana.
Yeah.
What is your future plan?
Asante.
Unawaza nini for, let's say, after 5 years? Unajichukuliaje labda? Where will you be this time tomorrow?
Kiukweli na fight to be rich sasa, sababu nataka niwe na list ya watu 100 ambao maisha yao yako chini yangu kwa malazi, makazi na mambo mengine, na hii list iendelee kukua kila baada ya kipindi. Kiukweli I wanna be rich kwa sababu nilipochunguza nikaona kwamba matajiri walalamiki ndio imepanda, ni sie tu maskini tunalalamika.
Wow.
Hiyo naona kuna vitu matajiri hawalalamiki. Yes. Kwa hiyo indeed I wanna be rich. I don't like complaining. Anyway,
Naona hiyo ni dalili ya tajiri, tajiri mpya anayekuja.
sasa hivi ndoto ni kwa
Wewe kweli una dalili zote za utajiri. Naomba tumalizie swali letu la mwisho, sio swali actually, utuambie maneno matatu kuwashauri vijana.
Yes. Nadhani siku zote ambapo nazungumza hivi nitazungumza kingine kipya ambacho kitawasaidia vijana maisha yao yote. Cha kwanza kabisa, we fight to be employed. Sawa eh?
Yeah.
Sasa usifanye kosa ambalo mimi nilifanya wakati nataka kuajiriwa, kosa la kuuza muda na sio kuuza kazi.
Okay.
Unapotaka kuajiriwa, uza kazi, usiuze muda.
Okay.
Ukiuza kazi utapewa mshahara kulingana na kazi unayoifanya. Ukiuza muda utapewa mshahara kulingana na muda ambapo utaufanyia kazi zaidi ya ule muda uliotoa. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri, sisi walimu. Sisi walimu tunauza muda. Unaambiwa nitakuajiri hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Kwa mwezi utakulipa 30,000. Unasema okay fine, 30,000 kubwa. Lakini mwisho wa siku sasa unaandika madaftari hadi nyumbani, unawasilisha karatasi hadi nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo umeuza masaa 7, lakini yale unayotumia nyumbani unapigia hesabu, kumbe ni masaa mengine ya ziada. Lakini ukiuza kazi utalipwa kwa percentage. Kwa mfano utasema bwana, mnanileta hapa kuna wanafunzi 10 nalipa 30,000. Nikifanya kazi, kazi yangu ikaonekana wakaongezeka wakawa 60, nitalipa shilingi ngapi? Kwa hiyo mtajadiliana kwa percentage. Kazi yako inavyoonekana ndivyo utakavyolipwa. Hili ni jambo ambalo nimejifunza sana, na naomba vijana wenzangu wasiuze muda wanapoomba kazi,
Hilo la kwanza limepita, la pili
wauze kazi. Na pili, do not complain, usilalamike, usilalamike.
bado mawili.
Na unapolalamika unajizuilia fursa muhimu sana. Yaani ukilalamika, na la tatu, complain and blaming, ukilaumu watu, unajizuilia fursa ya kuendelea, kwa sababu hivi vitu viwili vinawanyamazisha watu kukupa yale ambayo yanakutatiza katika kufanikiwa kwako. Na mambo yanakutatiza unakufanya usifanikiwe, na haya hutayasikia isipokuwa ukiwa huna moyo wa kulalamika na kusikitika. Watu watakwambia rekebisha hicho, rekebisha hicho, lakini ukilalamika na wewe ukiwa ni mtu wa malalamiko kila saa, manake you are perfect na watu wengine ndio waliokuzunguka ndio wako sawa.
Okay.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ukiviondoa kwenye maisha yako bila shaka utafanikiwa.
Wow. Asante sana na pole sana.
Cha mwisho nimeambia matatu,
Bado kimoja cha mwisho, yes.
unaambia cha tatu, lakini nakwambia ni cha mwisho is this. Be much careful on the first love. First love ndo mapenzi yako ya kutunzwa kabisa.
Oh.
Kwa hiyo mwekee boss Chaza anayekuja,
Hebu ngoja. Kwa hiyo first love is a sweet love.
mwekee boss. Yes.
Yes, sasa ukiwapa watu wengine ambao wanakuja afu wanaiharibu, afu ukienda huku kwengine unajua definition za love ni zile aliyoingiza ule mjinga wa mwanzo, panakuwa pana matatizo. Unamlaumu anayekupenda sasa hivi mapenzi ya kweli, unamlaumu anayekupenda sasa hivi mapenzi ya kweli kwa yule mjinga ambaye aliingiza definition zilizokuwa haziko sawa.
You're killing me. Yeah.
So be careful na nini unaingiza nje.
Yeah.
Hizi ni elimu kubwa ambazo vijana hawana, najaribu kuitoa kwenu.
Wanafeli, yeah. I understand.
Yeah.
Shukran sana Mr.
Najua.
Mohamed. Yaani ningetamani tuendelee sana na sana na sana, lakini naahidi tutataka kukualika tena for the next session tuweze kujifunza mengi kupitia wewe, maana we only had like a bit of hours or let's say minutes, lakini tumejifunza mengi mengi na mengi tena.
Yeah.
Pia nikupe pole kwa kuathirika na joto, maana naona oh my God, joto yani ni sote joto, unajua sasa hivi ni kali sana.
Ah. Ah.
Yeah, I can see you sweating, lakini hopefully tutakuwa sawa tu. Nikushukuru kwa muda wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu.
Inshallah.
Nikuombee kila la heri katika maisha yako. Ningependa nikuone my next rich person, tajiri ajaye yani. Na kuaminia, najua you can make it.
Asante sana.
Thank you so much. See you next time.
Ah.
Ndugu mtazamaji, maneno matatu tuliyoyapata kutoka kwa Mr. Mohamed. Haya maneno yana uzito mkubwa sana. La kwanza, unaambiwa uza kazi, usiuze muda wako. Jali muda wako, usipoteze muda wako kwa vitu ambavyo havina msingi. Angalia ni kitu gani unafanya kwa muda fulani, na je, is it productive? Kitu kingine unaambiwa usipende kulalamika. Kulalamika ni kitu kingine kibaya sana, kwa sababu unapolalamika hiyo inakufanya mpaka unajizuilia kupata fursa nyingine. Lakini cha tatu na cha muhimu zaidi, unaambiwa the first love is a sweet love. Manage your relationships. Hakikisha yule mtu ambaye unajua huyu mtu anakupenda, that's your first love. Usipende kuhook up na everyone sometimes, utajipa stress na utashindwa kuendelea katika maisha yako. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami host wako Ashrina Khatibid, lakini pia nikukumbushe Mr. Mohamed yuko na YouTube channel yake inaitwa E Studio. Unaweza kuitembelea kuweza kujifunza English fluent speaking na mambo mengine, hata mathematics anasomesha mle ndani. Kwa hiyo you can go there, watch and subscribe, like and comment. Lakini pia nikusisitizie kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram Mavis_pictures, YouTube channel Mavis Pictures. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare link. See you next time. Bye.